إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na najihusia nafsi yangu pia, kwani suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu ndiyo sababu ya kufanikiwa kwao hapa duniani, kuishi katika njia iliyonyoka na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala huko akhera. Ndugu zanguni, sisi kutokana na udhaifu tuliokuwa nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na makosa mengi ambayo tunayafanya katika maisha yetu, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima kwa kila mwanadamu anayelitambua hilo kurudi kwa Mola wake kumwomba msamaha mara kwa mara. Kwa hiyo suala la istighfar, suala la tauba ni jambo ambalo halitakiwi mwanadamu akae mbali nalo kila muda. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kwa jinsi anavyojua alivyotuumba, anajua sisi ni wakosaji, ni wadhaifu, tuna mapungufu mengi. Kwa huruma zake, ili asituadhibu, hutuhimiza kila wakati kumwomba msamaha yeye mwenyewe. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Hakuna mtu yoyote hata kama ameshikamana na imani kiasi gani asiyehitaji tauba, asiyehitaji msamaha wa Allah. Kwa hali hiyo, kwa sababu mauti yanakuja ghafla kwa mwanadamu ambaye ni mkosaji, Tunapendelea kila wakati kukumbushana suala la kutubu kwa Mola wetu, ili mauti yatakapomfika mmoja wetu, almautu alladhi yati baghtatan, mauti ambayo humjia mtu kwa ghafla bila yeye mwenyewe kutaraji, basi yatakiwa mtu kila wakati awe ni mustaidu, yuko tayari na awe ametengeneza kati yake yeye na Mola wake, ili akutane naye hali ya kuwa ana msamaha wa Allah. Kwa hali hiyo basi, maudhuu ya leo itazungumzia tena juu ya tauba. Pamoja na kwamba mada hii sijaiacha muda mrefu sana, lakini kutokana na umuhimu wake lazima kila wakati wanadamu wakumbushe juu ya jambo hili. Inna baba tauba maftuhun la yughlaqu hatta tatlu ash-shams min maghribiha, ule mlango wa kupokea toba, istighfari na msamaha ambao wanadamu wanauomba kwa Mola wao, mlango huo uko wazi kwa mtu yoyote na wakati wowote. Haufungwi mlango huo hatta tatlu ash-shamsu, mpaka lichomoze jua, min magharibiha, kutoka kule linakozamia. Wa hinama, wakati huo jua litakapochomoza kutoka magharibi, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi ambayo itanufaika kwa imani yake, lam takun amanati min qabl, ikiwa haijaamini kabla ya hapo. Kwa maana nyingine ni kwamba jua litakapochomoza kutoka magharibi, mtu akisilimu wakati huo hatokubaliwa. Jua likichomoza kutoka magharibi, mtu akiomba msamaha kwa madhambi aliyokuwa nayo wakati huo hatokubaliwa, hata kama atafanya ibada kubwa kiasi gani, basi hatokubaliwa. Jua likichomoza kutoka magharibi, kama mtu hana imani akaamini muda huo, imani hiyo haiwezi kumfaa. Au kasabati fi imaniha khairan, au kama hajachuma katika imani yake kheri yoyote, akifanya kheri wakati huo, kheri hiyo haitomfaa abadan. Na hiyo ukitaka kuyajua hayo, rejea katika Suratul An'am aya ya 158. Wayughlaqu hadha albab, mlango huu utafungwa aidan vile vile, idha balaghati ruhu alhulqum, pale roho itakapofika katika hulqum, katika koo, ikikaribia kutolewa, mlango wa tauba utafungwa pale itakapokuwa mtu tayari ameshakabiliana na sakaratul mauti, malakul mauti yuko mbele yake anaitoa roho. Huyo mtu akitubu wakati huo hawezi kukubaliwa. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'an. Haiwi ni tauba au haipokelewi tauba kwa wale ambao ya'maluna sayyi'at, wanaendelea kufanya madhambi tu, hatta idha hadhara ahadahumul maut, mpaka pale mauti atakapomfikia mmoja wao, qal, ndipo sasa aseme inni tubtu alana, sasa mimi ndio natubu sasa hivi. Huyo mtu wa namna hiyo hana Kukubaliwa ombi lake la kusamehewa madhambi, halikubaliwi. Umefanya madhambi muda wote unamuasi Allah, ukishaona sasa unakufa wakati ule ndio unaomba msamaha. Umeona sasa ajali ndio inakupata ya kifo, ndio unajifanya kuomba msamaha, Mungu tusamehe, tusamehe. Hapo msamaha wake haukubaliwi. Na ukiyataka haya nenda katika Suratu Nisai aya ya 18. Wallahu tabaraka wa taala, na Allah mtukufu, yabsutu yadahu billaili, huwa kila siku anaikunjua mikono yake usiku, liyatuba musii an-nahar, ili awasamehe wale waliofanya madhambi mchana. Kila siku yabsutu yadahu, anakunjua mkono wake wa msamaha, billaili, usiku unapoingia, liyatuba musii an-nahar, ili wale waliofanya madhambi mchana wanataka kutubu wapokelewe ombi lao. Kila siku ukifanya madhambi mchana, maana kama tulivyosema sisi ni wadhaifu na madhambi yaweza kumpata mtu yoyote, awe taqiyu hata kama ni mcha Mungu, awe alimun hata kama ni mjuzi wa dini, awe jahilun hata kama hajui dini, abidun mcha Mungu, madhambi yaweza kumpata, aweza kuteleza akaingia katika madhambi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwajua waja wake na udhaifu wao, hutoa fursa kila muda, kila muda wa huyu mwanadamu aombe msamaha kwa Mola wake, asidanganyike na kujiona kwamba mi bado nipo nipo. La. Kwa hiyo yabsutu yadahu billail, anakunjua mkono wake usiku, liyatuba musia nahar, ili awasamehe waliotenda madhambi mchana. Wayabsutu yadahu binnahar, na pia kukicha anakunjua mkono wake mchana, liyatuba musia al-lail, ili awasamehe waliofanya madhambi usiku. Ndugu zanguni, hii ndiyo hali ya Mola wetu kulingana na alivyotuumba mwenyewe, anajua kwamba ni wakosaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusijisahau, tusighafilike. Bal si hivyo tu, wayafrahu bitaubati abdihi hina yatubu ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anafurahi juu ya mja wake anapomuomba msamaha akarudi kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi. Anafurahi kwa nini? Ana haja gani wewe na tauba yako? Anapata nini pale unapotubu ukirudi kwake, wakati yeye ni mtukufu? Utukufu wake umezitangulia zama. Amekuwa mtukufu kabla hajatuumba sisi, kabla hajatuamrisha ibada ya aina yote. Yeye ni mtukufu. Utukufu wake hautokani na waja wanapomuomba na kumwabudu, bali yeye ni mtukufu. Utukufu wake haujatanguliwa na zama zozote kama alivyo yeye. Sasa kitu gani kinamfurahisha? Ni huruma juu ya waja wake, kwamba mja wangu fulani amekuja kuniomba nimsamehe kutokana na adhabu ambayo angeipata kama asingeomba msamaha. Inna rahmatahu sabaqati ghadaba, kwa hakika huruma zake, zile rehema zake ziko mbele zaidi, ni nyingi zaidi na zimeshinda ghadhabu zake. Kwa hiyo hufurahia waja wake wanaporudi kwake. Fasari'u ila ad-dukhuli fi rahmatillah, Fanyeni haraka haraka enyi waja kuingia katika huruma ya Allah. Wahdharu min ta'khir at-tauba, na tahadharini kutokana na kuichelewesha tauba. Fa inna al-insan la yadri mata yantahi bihi al-umr, mwanadamu hajui lini umri wake utakwisha, hakuna anayejua. Kwa hiyo tusicheleweshe tauba tukajiona bado tupo. Wala yastatia ahadun an yahula bainaka wa baina taubati, na hakuna yoyote katika wanadamu ambaye anaweza kuzuia wewe usisamehewe na Allah. Hakuna anayekuingilia kati ya wewe na Allah pale unapomuomba msamaha, hakuna, hakuna. Bali usije ukathubutu kumwambia ndugu yako kwa madhambi uliyomuona ameyafanya kwamba wewe bwana, wewe Allah hatakusamehe. Hapana, usimwambie mja hivyo muda wa kuwa hajakufa kwamba bwana, wewe kwa dhambi hii husamehewi. Walisema watu kama hao, matokeo yake wakajikuta wameingia katika adhabu ya Allah, na wale waliodhania kwamba hawatosamehewa wakasamehewa. Allah subhanahu wa ta'ala hataki atanguliwe wala hataki mtu yoyote amuingilie kati ya yeye na mja wake. Walmuslim, na Muislamu, idha arada an yarjia ila Allahi, anapotaka kurudi kwa Mola wake, la yahtaju alwasita, hahitaji mtu kati, hahitaji mwenye kumuunganisha. Nimsikia shekhe mmoja wa Mombasa anatetea kuomba kwa watu wa Albadiri, Ahlul Badiri na watukufu wengine, analitetea kabisa, anasema kuna ubaya gani kumwomba Allah kwa kupitia watukufu hawa? Na ni mtu kasoma kamaliza jamia, lakini kasimama mimbari analitetea hilo, wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza katika aya nyingi hataki kabisa kiunganishi. Na hili ndio lilopelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumwa kuanzia Maka, kwa sababu alivyokuwa akitetea mambo haya amesahau aya ya Allah. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, kwa nini mnaabudu masanamu? Wakajitetea wakasema, nahnu la na'buduhum illa liukaribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa masanamu, bali twataka tu watukurubishe na Allah, kwa sababu ni masanamu ya watu watukufu. Tunapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja majina ya watukufu hawa, huwa anatukubalia kwa heshima ya hawa, lakini sio kwamba twawaomba hawa. Hili ndilo ambalo limepelekea hawa watu wa Maka kuangamizwa baada ya kukataa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muombeni Allah moja kwa moja kwa majina yake, si kwa kutaja majina ya wengine. Sasa yeye akasimama akawa anatetea jambo hili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pale mja anapotaka kumuomba, Sheikh, simama swali mbili. Anapotaka kumuomba Allah haitakiwi mtu yoyote akae katikati kwamba eti umuombe kupitia kwa majina ya watu wengine au kwa heshima ya watu wengine, haitakiwi. Yatakiwa mtu amuombe Allah moja kwa moja. Walmuslim idha arada an yarjia ila Allahi la yahtaju alwasita, mtu akitaka kurudi kwa Mola wake hahitaji kuunganishwa na mtu yoyote, kama huwa halu annas, kama ilivyokuwa hali za watu. Kwa sababu wewe sasa hivi ukitaka kumuona mkubwa fulani aliye juu huko, kama rais, kama waziri, hata ukitaka kumuona saa ingine hata chifu, hata mkuu wa mkoa au hakimu, watafuta mtu aliye karibu naye akufagilie njia, amueleze kwamba kuna mtu fulani bwana Ana shida kadhaa na kadhaa na kadhaa, sasa amenituma kwanza tuzungumze. Hivi ndivyo ilivyo hali za watu. Kwa Allah sio hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala hataki mtu kati, ataka umuombe wewe mwenyewe moja kwa moja. Una shida gani wewe? Unaogopa nini kumkabili Mola wako? Kuna mtu mmoja anaogopa kumuomba Allah akidai kwamba yeye ni asi. Amwambia mtu, mimi ni asi bwana, naogopa kumkabili Mola wangu. Kuna kisa cha mlevi mmoja huko Misri, alikuwa anatoka kulewa, kakutana na kijana ambaye ni multazim mutamasiku bidini, kashikamana na dini yake, kijana mdogo. Akamuona anapepesuka, alivyomuona akaona haya sana, akamwambia, shekhe fulani, naomba uniombee kwa Allah, hii hali niiache hii. Kamwambia, kwa nini humuombi wewe mwenyewe Mola wako? Kamwambia, bwana, mimi nasikia haya kumkabili Allah na harufu hii ya pombe, kwa hiyo nakuomba sana uniombee kwa Allah ili niachane na hali hii. Kamwambia, niko tayari kukuombea kwa Allah, lakini kwa sharti, asubuhi ujitahidi uamke tukutane msikitini, nitakuombea kwa Allah. Yule bwana akatoka akasema, nachukua ahadi hiyo, mimi nitakuja msikitini kesho insha Allah. Akaenda nyumbani kwake, mke wake amemzoea kwamba ni mlevi sana na akilala ni moja kwa moja, haamki mpaka jua lichomoze. Akamwambia, leo ninalala, nataka uniamshe asubuhi asubuhi niende msikitini. Kuanzia leo mimi pombe sinywi tena, narudi kwa Mola wangu. Akamwambia, wewe unafanya mchezo, umekunywa miaka mingapi? Maneno kama haya umeyasema mara ngapi, lakini hujayatekeleza. Akamwambia, leo nakuambia nisaidie niamshe asubuhi. Akalala ule bwana. Asubuhi mke wake anakwenda kumwamsha, anakuta akimwamsha huyu bwana anakwenda moja kwa moja tayari kishakufa. Anakwenda kumweleza Sheikh Muhammad yule. Alipomaliza kuswali hakumpata yule bwana, akaja. Alipokuja akauliza, huyu bwana mbona tumeahidiana hakuja? Akachukuliwa mpaka ndani, kamkuta huyu bwana kishakufa. Watu wengine wakaanza kumhukumu. Bwana Muhammad akatoka akamwambia, jamani, huyu bwana katubu, katubu kwa Mola wake, msimhukumu. Maneno yake ya mwisho jana, amefika nyumbani akaoga, pombe ikaisha, akaswali rakaa mbili za kumwomba Allah msamaha, halafu akalala na azma ya kwamba asubuhi naamka niende msikitini. Sasa huyu bwana kishatubu, msimhukumu. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kuingia kati ya mtu na Mola wake pale anapotaka kutubu. Kila mtu ana uwezo wa kumkabili Mola wake, bali Allah subhanahu wa ta'ala hufurahia sana mja wake anaporudi, anapomuomba msamaha. Kwa hiyo fa idha tawadhata, pale mtu atakapotawadha, wakabbara, akapiga takbira, fa innaka taqifu baina yaday rabbi, baina yaday llahi yasma'u kalamaka. Pale unapotawadha ukasimama ukasema Allahu akbar, tayari hapo umeshakuwa uko mbele ya Mola wako, anakusikiliza maneno utakayoyasema. Sio kwamba mpaka umchukue mtu fulani akupeleke asimame kati ya wewe na huyo mkubwa aanze kukutambulisha, bwana huyu ni hivi, huyu ni hivi, ana shida kadhaa, pengine bwana fungu lake ndio hili hapa nimeleta, au limetangulizwa mapema, kama ilivyo hali ya wanadamu. Lakini ukitawadha ukasimama ukapiga takbir, unakuwa tayari wewe mapazia yameshafunguliwa, unaongea na Mola wako. Hakuna haja ya kumtafuta mtu wala nani wala nani. Naam, Waislamu huombana kwamba bana niombee kwa Allah kwa kule kudhaniana kheri, lakini hii haijawa kwamba wewe hufai kumuomba Mola wako. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yujibu sualak, anakujibu maombi yako. Fasturu ala nafsika watawajjahu ila at-tawwab alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayyiat. Kwa nini wewe husitiri aibu zako ukamuomba mwenyewe Mola wako moja kwa moja, ambaye yeye huwa husitiri waja wake wakifanya madhambi na wakitubu, ndiyo moja kwa moja hawatangazi, mpaka uende kwa mtu kama vile Wakristo wanavyokwenda kwa askofu au kwa padiri kwenda kumweleza madhambi yake, kwamba mimi nimekuja bana, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nakuomba unifutie madhambi. Bali wanaomba afutiwe madhambi na viongozi wa dini, kwamba anapewa tu bwana, fanya hivi na hivi na hivi, afu anaambiwa dhambi zako zimefutwa, toa sadaka kadhaa na kadhaa na kadhaa, dhambi zako zimefutwa. Nani ana uwezo wa kufuta madhambi mbele ya Allah? Hakuna. Na imani ya kusema siku ya Kiyama kuna yoyote katika manabii ambaye ana uwezo wa kumfutia yoyote madhambi, hii kitu hakuna. Hakuna, ndugu zanguni, haya tushazungumza sana. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kusimama na kumuomba Mola wake bila yoyote wa kumuunganisha. Sasa unajiaibisha madhambi uliyofanya, waenda kumweleza mwanadamu mwenzako, wakati juzi tu tulishazungumza adhabu za mujahirin, mtu ambaye watu wote wanasamehewa madhambi isipokuwa mujahirin. Mtu ambaye anaitwa mujahirina ni mtu ambaye kafanya madhambi jana usiku au pahali, akiwa yeye pengine na mtu mwingine au yeye mwenyewe kafanya madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri kuanzia jana mpaka leo. Leo hii anakuja anamtangazia mtu kwamba jana mmefanya hivi na hivi na hivi. Haitakiwi mtu wa namna hiyo, Allah hamsamehe, ambaye anaeneza aibu zake na kutangaza madhambi kwa watu. Kwa hiyo hakuna habari ya kwenda kwa mtu kumwambia nimekuja bwana nisamehe dhambi zangu. Innama la yaghfiru dhunuba illa Allah, hakika si vinginevyo hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Wa taubatu nasuha, na tauba ambayo ni ya kufutiwa madhambi au tauba ya kikweli kweli ile ambayo ni safi kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yambagi an tatawafara shurutu, zinatakiwa zipatikane sharti ili tauba hiyo ikamilike. Bayanaha alulamau kama yali, maulama wamezibainisha sharti hizo kama ifuatavyo. Zimebainishwa sharti za tauba, lazima mtu ashikamane nazo ili madhambi yake yasamehewe. La yuridu biha illa wajha Allah, kwanza atakiwa asikusudie ayakuna sahibuha mukhlisan fi taubatihi, atakiwa mtu awe mukhlis katika tauba yake, kwa maana kwamba amtakasie nia Allah, awe anatubu kwa kutafuta radhi za Allah peke yake. La yuridu biha, hakusudii katika huko kuomba msamaha illa wajha Allah, isipokuwa kutaka radhi za Allah. Falaisa taiban, sio mtu mtubiaji, man yatruku almaasiya, mwenye kuyaacha maasi, khaufan min arrijal ashurta, kwa kuogopa pengine maaskari kama watu walivyozoea. Asiache maasi kwa ajili ya kuogopa maaskari, hapana, au mtu yoyote, au khashyata alfadhiha, au anaogopa kwamba nikifanya madhambi nikionekana nitafedheheka. Ikawa eti mtu anaacha kufanya madhambi kwa kuogopa fedheha. Au yatruku alkhamra, au anaacha kunywa pombe khaufan ala nafsihi, kwa kuogopea nafsi yake. Kaambiwa na daktari kwamba wewe kuanzia leo usinywe pombe, kuanzia leo usivute sigara, pombe ina madhara kwako wewe kutokana na hali yako, sijui una nini, pengine ana sukari, pengine ana kansa, pengine ana ugonjwa fulani.
Sasa akaacha pombe kwa ajili hiyo, sio kwa ajili ya kumwogopa Mola wake. Isiwe hivyo, au kwa ajili ya kuhifadhi afya yake. Au yabtaidu ani zina, au anajiepusha na zinaa, khaufan min tauni al-asri, kwa kuogopa tauni ya kisasa ambayo ni ukimwi. Akawa mtu hazini kwa kuogopa kwamba bwana, magonjwa siku hizi ni mengi, magonjwa siku hizi ni mengi. Au anadanganyika, anavaa hizo zinazoitwa hiyo mipira ili ajiepushe na magonjwa tu, sio kwa ajili ya kuogopa Mola wake. Na kwa masikitiko makubwa ni kwamba katika sera za nchi jambo hili si jambo ambalo ni haramu. Jambo la zinaa si jambo ambalo sheria ya nchi imeweka kwamba ni haramu, hapana, bali watu watahadharishwa wasifanye ngono zembe bila kinga. Uislamu hauko hivyo. Uislamu unaharamisha zinaa, bali unaharamisha kurubatu zina. Aya imeanza kusema wala takrabu zina, wala usikurubie zina, innahu kana fahishatan wasaa sabila, kwa hakika zinaa ni uchafu na ni njia mbaya, tumekatazwa. Sio kwamba eti zinaa inaruhusiwa lakini kinachoogopewa ni maradhi, kwa hiyo mjikinge. Hakuna vitu kama hivyo ndugu zanguni katika sheria ya dini. Kwa hiyo mtu asije akaacha zinaa kwa ajili ya kuogopa magonjwa ya kisasa. Ayakuna sadiqan fi taubatihi, awe mkweli katika tauba yake. Fala yaqulu tubtu bilisani, asije akasema mimi mmetubu mmetubu kwa ulimi wake. Wa qalbuhu mutaalliqu bil maasiya, na moyo wake bado una matumaini ya kuendelea na maasi. Akifanya hivyo itakuwa toba yake ni ya bure wala haikubaliwi. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, tumesema tauba yake lazima iwe ya kweli, asije akatubu kwa ulimi huku moyoni anategemea kwamba ataendelea na maasi, asije akafanya hivyo. Fatilka taubatul kadhabin, hiyo ni tauba ya watu ambao ni warongo akifanya hivyo. Ayatruka almaasiya, aache maasi fil hali, muda ule ule anapotaka kutubu awe amejiepusha na yale maasi. Kwa lugha nyingine, ayaqlaa ni dhambi, awe amejing'oa katika madhambi, asije akafanya akaomba msamaha huku anaendelea na madhambi yale. Ayatruka almaasiya fil hali, ayazima ala alla yauda, azimie kwamba hatorudia madhambi hayo. Hizo katika nguzo sharti za tauba. Ayandama ala uquihi fil maasiya au fil mukhalafa, ajute moyoni kutokana na kwamba ameingia katika madhambi, alifanya madhambi, ajute moyoni. Wa idha kanat almaasiyatu, na yale maasi itakapokuwa mutaalliqatu bihuquqi aladamiyin, yamehusiana na baadhi ya haki za wanadamu wengine, kachukua mali, kamdhulumu mtu, kamfanyia jambo baya mtu fulani, ili dhambi ile isamehewe, fa innama tahtaju lisharti idhafi, inahitaji sharti ambalo ni zaidi. Raddu alhuquqi ila ashabiha, kurudisha hizo haki kwa wenye haki zao. Ikiwa unaomba msamaha kwa Allah, miongoni mwa sharti unazotakiwa kufanya ni hizo tatu tulizozisema, lakini hii ya mwisho, ikiwa madhambi yale Yanahusiana na haki za watu wanadamu wengine, lazima kwanza urudishe haki zao, au tahallula wa talabi al-afwa minhum, au waombe msamaha, ahalalishiwe kile alichokichukua kwa njia ya haramu, ndio atakubaliwa. Wa mimma yu'inu at-taib, na katika mambo ambayo yanamsaidia mwenye kutubu, katika mambo ambayo yanamsaidia mwenye kutubu, yule ambaye pengine karudie katika dhambi fulani mara kwa mara, kila akitubu ajikuta ameingia tena katika dhambi ile. Katika mambo ambayo yatamsaidia kujiepusha moja kwa moja na ile dhambi ni al-ibtiad an shurakai aljaraim wa asdiqai alghafla, ajiepushe, akae mbali, kwa maana akae mbali sana na wale alioshirikiana nao katika madhambi, au akae mbali sana na yule aliyeshirikiana naye katika dhambi, akae mbali, asikubali kukutana naye tena. Wa asdiqai alghafla, na pia ajiepushe na marafiki ambao wameghafilika kutokana na mambo ya tauba na mambo ya Allah, akae mbali nao. Jambo lingine, alijtihadu fi taghyiri bi'ati alma'siyah, ajitahidi kubadilisha mazingira yale yaliyofanyia maasi, ajitahidi kubadilisha mazingira yale, ayaepuke. Mtakumbuka kisa cha rajulu alladhi qatala 99 rajulan, kawaua watu 99. Baadaye akazinduka, atamani kutubu kwa Allah, kaenda kwa mmoja katika wacha Mungu, kamuuliza kwamba bana, mimi nimeua watu 99, je, inawezekana mimi kusamehewa? Yule mtu akamwambia, bwana, dhambi hiyo ni kubwa mno, Allah hatakusamehe kutokana na dhambi hiyo. Tena ninaogopa bwana, kwa ucha Mungu wake anaona sasa ataangamia kukaa na mtu kama yule kwa muda. Ondoka bwana mbele yangu, usije ukaangamizwa mbele yangu, huwezi kusamehewa madhambi yote ya watu 99. Mtu mmoja tu inakuwa madhambi makubwa. Vipi umeua watu 99 bwana, niondokee nisije nikaangamizwa pamoja nawe, ondoka mbele yangu. Kwa hasira akamuua yule naye, wakafika 100. Akaondoka, lakini nafsi inauma, asikia vibaya, mimi nitakabiliana vipi na Mola wangu? Katika kuhangaika kwake akauliza ulizwa, akaambiwa nenda, kuna bwana mmoja ni mtu alim, kamuulize, naamini atakupa njia nzuri. Kaenda kwa mtu ambaye ni katika maulama wakati huo katika Banu Israili, kaenda kule, na tunahitaji hadithi hii kwa sababu hadithi hii imetajwa katika Sahih Bukhari na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja. Na ndugu zangu, nataka kuwapa tanbihi moja. Sisi hatufati manabii waliopita wala vitabu vilivyopita, hata tukute kwamba wana mafundisho ya aina gani, mpaka mafundisho hayo tukabidhiwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna ruksa kuchukua kutokana na mafundisho ya waliopita mpaka tupokee kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walisafirisha maiti, ndugu zetu fulani walikwenda kuzika, wakao kwanza alipokufa maiti yule walikataa wao kusafirisha. Wale waliokuwa na mamlaka nayo wakamchukua akaenda kumsafirisha ili wakamzike huko aliko. Walipofika wakawekwa kikao, kwa nini mmekataa kusafirisha maiti? Akatafutwa shekhe ili atoe fatwa kwa uhalali wa kusafirisha maiti. Miongoni mwa fatwa alizotoa kasema kwamba Nabii Yusufu alipokufa aliwaambia watu wamzike kwenye mto Nile, kwenye maji, chini ya maji ya mto Nile, mpaka mtu atakayeitwa Musa atakapokuja atamchukua, atamhamisha, atampeleka kumzika sehemu nyingine. Nabii Musa akaja, wale watu wakamzika pale kwenye maji.
Mto Naili mto mkubwa, lakini haujamburuza. Miaka nenda miaka rudi, kuanzia Nabii Yusufu mpaka Nabii Musa ni sehemu mbali sana, ni mbali sana. Baada ya hapo Nabii Musa alipokuja, kwa sababu ni jambo ambalo amelijua kwa wahi, basi akawauliza watu ni wapi Nabii Yusufu alipozikwa. Ni miaka mingi imekwenda, miaka mingi, kila mtu hajui, ni umri wake ni mdogo. Nabii Yusufu alikufa kabla yeye hajazaliwa, na wale ambao walikuwepo wote wameshakufa. Wakasikia kuna mama mmoja miaka karibu 700, akamfuata. Alipofika akamueleza kwamba amezikwa sehemu kadhaa. Akaenda Nabii Musa akamchukua akamzika sehemu fulani. Eti hiyo ni dalili ya kusafirisha maiti. Dalili hiyo iko wapi? Iko kwa Nabii Musa. Siku moja Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuja na vipande vya Taurati mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa anavisoma. Wakati alipokuwa anasoma, uso wa Mtume ukabadilika, kuonyesha kwamba jambo lile hakuridhika nalo, kakasirika. Kisha akamwambia, ewe Musa, ewe Umar, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau angekuja Nabii Musa sasa hivi asingekuwa na njia yoyote isipokuwa kunifuata mimi na kufuata Qur'ani, kufuata Qur'ani. Kwa hiyo hadithi hii tunaitaja kwa sababu ingawa ni Israiliyati, hadithi zilizotokea mvisa vilivyotokea katika wana wa Israeli, lakini hadithi hii katika Sahih Bukhari. Kwa hiyo alipofika kwa ule mtu alim miongoni mwa maulama, akamwambia, bwana, nani anaweza kuingia kati yako wewe na Mola wako? Allah husamehe madhambi yote. Ninachokushauri tu, ondoka katika mazingira haya ambayo umefanyia madhambi, nenda katika mji fulani hivi jirani, kuna wacha Mungu huko. Ukifika huko utalazimiana nao, utafanya ibada na kuomba msamaha, hutoona yale mazingira ambayo umefanyia madhambi wala wale watu ambao umeshirikiana nao katika madhambi. Nenda bwana. Yule bwana akatoka, moyo wake unawaka, ataka tu kusamehewa kwa Allah. Kaenda kafa njiani kabla ya kufika kule. Ndio pale malaika wakaja wa motoni na peponi, malaika wa rahma, malaika wa adhabu. Wale wa motoni wasema huyu ni wetu, wa peponi wanasema huyu ni wetu. Ikabidi Allah subhanahu wa ta'ala atume malaika mwingine Jibril, kwamba nenda kapime ile sehemu kule anakotoka na kule anakokwenda. Ikiwa anakotoka ndio mbali, basi anakokwenda itakuwa ndio karibu, ukishafika katika tauba aende peponi. Lakini ikiwa ametoka karibu, anakokwenda ni mbali, ni kwamba hajafika katika sehemu ya kuombea msamaha, kwa hiyo bado ni mtu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala kwa jinsi anavyopenda waja wake warudi kwake, alikotoka ilikuwa ni karibu, anakokwenda ni mbali, lakini akabadilisha yale masafa, akavuta masafa, ikawa anakokwenda ni karibu mno. Malaika wa peponi wakamchukua. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia mtu ni aepuke mazingira ambayo amefanyia nini yale madhambi, lianna kallama fiha kullama yadhkuru bilmaasi, kila atakapokumbuka yale maasi basi atarudi katika kuyafanya akiona zile sehemu ambazo amefanyia. Halafu jambo lingine, aljitihadu fil hathi fil bahthi arrifaqi yadhkuruna billahi wa yu'inunahu ala taa, ajitahidi pia awatafute marafiki ambao ni wenye kumtaja Allah na pia wawe wanamsaidia yeye na kumkumbusha katika twaa. Halafu pia jambo la mwisho, al-iktharu min alhasanati almahia, kuzidisha kufanya mambo mazuri ambayo ni yenye kufuta madhambi. Afanye amali nzuri ambazo mtu akizifanya hufuta madhambi, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal hasanati yudhhibna sayyiati, innal hasanati yudhhibna sayyiati, kwa hakika mambo mema hufuta yale maovu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasana tamhuha, mche Allah popote ulipo, na ikiwa umeteleza umefanya jambo ovu, liandamishie au liandamizie au lifuatishie kwa jema.
Fatishia kwa mema, fanya mema mengi, tamhuha, yatafuta hayo madhambi ambayo umeyafanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo la tauba ni jambo muhimu kwa kila mwanadamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba tauba kwa Mola wake, pamoja na kwamba amefutiwa madhambi yake yaliyopita na yajayo. Katika kikao kimoja akikaa na maswahaba, kabla hajaamka huwa anafanya istighfari 70 au zaidi. Na katika hadithi nyingine kwamba kwa kila siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba istighfari 100 kumwomba msamaha Mola, na yeye amefutiwa madhambi yake yaliyopita na yajayo. Sisi tunatakiwa kuomba msamaha kila wakati, ndugu zanguni, ili tukikutana na Mola wetu angalau tuwe hatuna madhambi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qamati salah.